KASACO TV, we make it happen.
Alipofika kutafuta matunda, hakuona kamwe tunda hata moja. Wakati Yesu alipoelekea njiani, akaona mti mwema wa matunda. Alipofika kutafuta matunda, hakuona kamwe tunda hata moja. Matendo yenu mnayotendea Bwana, asiwalaumu na uovu mpenzi
marafiki Mungu wa Isaka, mpenzi wangu Mungu wa Yakobo,
Yehova, unirehemu.
Ndugu zenu
Matendo yenu tendea Bwana, wasiwalaumu na uovu mpenzi Jehova, unirehemu.
nayo dada yenu marafiki Mungu wa Yakobo, mpenzi wangu Mungu wa Isaka,
Yehova, unirehemu.
Jihadharini
enyi wana wa Jehova,
tokani chini ya
kila shina yote,
mtini
wote usiotoa matunda utakatwa na kutupwa motoni.
Jihadharini
enyi wana wa Jehova,
tokani chini ya
kila shina yote, mtini wote usiotoa matunda utakatwa na kutupwa motoni.
Ndugu zenu
Matendo yenu tendea Bwana, wasiwalaumu na uovu mpenzi Jehova.
nayo dada yenu Leo Baba Mungu
Mungu wa mbingu, mbingu na nchi.
Baba Mungu wa leo
Mizigo yako,
uketipo,
na mizigo yako,
ulalapo,
na mizigo yako. Wana wa baba wa masikio, kana baba na mizigo
nyuma.
Yesu kualika. Madawa njoni wajane, wabebao madawa. Eyo Yesu kualika. Kweli Yesu kualika. Wabebao mizigo. Eyo Yesu kualika. Tena zindiko njoni wajane, wabebao mizigo. Eyo Yesu kualika. Kweli Yesu kualika. Wewe unajifika. Baba, hii inakuja ni ile kubwa eh?
Ishi mahali pa juu zaidi.
Jehova ndo jina lako takatifu.
Baba, niko mbele yako,
Basi Mungu wa Israeli, nimesimama mbele zako ni ya shamba la mfalme, ni kuja kuinua maombolezo haya machoni pako Baba.
niko mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme na Bwana wangu. Nia na kusudi ni kuja kuinua maombolezo haya
Basi mfalme wa mbingu na ardhi, Jehova, nianzapo sisi wanao kupata mahali hapa katika siku ya leo Baba yangu.
Baba,
Baba, nachokuja kuomba na kusihi ulitukuze kwetu na kuonekana Baba yangu katika kazi yako siku ya leo Baba.
na kuomba na kusihi utende kazi kutuacha utende kazi ya kushusha malaika zako wapate kutenda kazi ya kuwa nasi hapa,
Baba, ufanye kazi ya kwenda kutulinda na kutupigia na vionekane kusionekana Baba. Ufanye kazi ya kwenda kuanza pamoja na muumbaji wangu na kumaliza pamoja nawe Baba yangu, jina lako Alfa na Omega.
watulinde ya kila kusudi zote na kila vita vyote ambavyo vinaweza kainuka kwa ajili ya kupiganisha huduma wa mfalme wa Mola wangu.
Baba, sijaondoka machoni pako, naja vile vile na familia ambayo ilifanya kazi kwenda kuachwa katika sehemu ya kundi Baba.
Ee Mungu wangu na Bwana wangu,
Mfalme wa mbingu na ardhi, Mungu wa majeshi.
tazama nasogeza familia yote na kazi ya kuachwa.
Baba, mwanadamu muumbaji wangu anapoachwa na ndugu yake baba yangu anapata mafadhaiko makubwa moyoni mwake.
Mungu wangu na Bwana wangu, shushe faraja ndani mwa mfalme wangu, wape nguvu Mungu wangu na Bwana wangu, ili wapate kutenda kazi ya kubaki kwa amani na salama, na watambue kwamba ni njia yetu sisi wote.
Basi nitakuja kuomba na kusihi baba yangu ufanye kazi ya kushusha faraja yako ipate kuonekana kwao baba yangu, ili baba yangu ufanye kazi kwenda kutambua kwamba wewe Mungu ndio unafanya kazi ya kuumba, vile vile tena wewe Mungu wa majeshi unafanya kazi kwenda kuchukua. Tukuze kuweka katika dunia.
Mfalme wangu,
Sifa, enzi, mamlaka itarudi ni kwako Mungu wetu. Basi mpatanishi wa mbingu na ardhi, machache ya muumbaji wangu kuja kuna maombolezo machoni pako, ni mjina takatifu la Yesu Kristo tunaomba.
natoa shukrani mingi na kusifu jina lako. Nakuja na familia hii katika sehemu ya roho, mfalme wangu. Najua majonzi ni mengi. Vile vile mfalme Mola wangu, tena kazi kushusha faraja yako ndani mwetu, ili tukae kwa amani na salama. Na si vile vile mfalme wangu kaza kutambua kwamba ni njia yetu sisi wote, maana maandiko matakatifu yanataka kunena kila nafsi tena kaza kuonja mauti. Baba, si kwa kunena mengi ndipo tena kaza kunisikia, ni machache ya kuja kuweka maombolezo haya mikononi mwako, ipite musile na moja Yesu Kristo, umeja nguvu uwezo hata milele. Amen.
Haleluya. Haleluya. Kusema tunazidi kusonga kuna maombolezo yetu, kumbe itakuwa baada ya nyimbo 4 tena tutasimama kwa ajili ya kuinua maombolezo machoni pa Mungu.
Sema.
Jehova, Jehova mtakatifu wa Israeli, ni wewe Mungu wa majeshi Baba.
Haleluya. Kazuri, kanajua kucheza, kanajua kutemuna. Haleluya. Ndio vile. Lakini wewe unataka umnyongee mtu ule ambao tena anakuua, tena anakutesa, anakupiga makofi. Wewe unataka usiku ndio umnyongee sana. Sasa Yesu ambaye anakulinda, anakupigania, ukinyongea wewe unaanza kuona kitu kingine. Sasa tuko tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Hatuna kule. Haleluya. Mwenye kuwa na ulizo atauliza wakati upo wa kuuliza.
Nilikuwa narekodi lakini kule, maana kuna ratiba za kucheza
Kwa hiyo tunaleta ujumbe wa Mungu kwa mwanadamu.
kutoa mwili, ukazunguka kule nyuma,
Tunajua kwamba mwanadamu aliumbwa, Mungu ana kusudi ya kuumba mwanadamu.
kule nyuma ndio kutatoka sanduku.
Mambo mengine yote alikuumbia ili upate kufurahiwa nayo. Lakini sasa tangu leo hii unapotoka hapa, uanze kujiuliza maulizo ndani yako. Nina upande gani ambao upande ambao niko naabudu? Ninaabudu mkono wa kushoto au ninaabudu mkono wa kuume? Maana ujumbe na kusudi lake juu yako na juu ya kila mwanadamu na kila mwanadini, hayalishi Muislamu, Mkatoliki, abebe, watu wote batemwe banani, hapana. Hii ni ujumbe wa kila mtu ambaye
Bosi, nilikuwa nauliza wewe ndio umekuwa na familia au na Kashingi Sangani? Na Kashingi Sangani. Ndio amekuweka. Sawa.
Dem. Haya bien. Shini madola. Sawa sawa. Sasa tulishile shika bado kwa sababu sasa sitaro chini sana nchi baada o mabani baada ya kwenda lakini moto kwa msando kwa tu kwa ba acha. Moto kwa msando kwa mpasi andelo. Profile au sawa. Sawa sawa.
Hapana kuona kwanza saa mvionye kwenda Bulaya vile. Ufilme bandugu yako.
Jamani, samahani, mnataka mmoja na wale wanaona wanatoka, wengine wanaingia. Wote wamebana huku chini.
Masani vile tamona wa ene eno vile tamusha ngoma
Punguza watu bwana.
Basi mboga zimeshinda zote za
Mtu anaenda chini ga.
Tawale bana kanisa bana gachabula bana kanisa.
Wapicha lon.
Bana kanisa bana gachabula.
Muko ala momo.
Chaon. Weka cha bomo wa chao mimi.
Mimi kesho hizi ndambi. Mshile momo na kusimama mtumana.
Wewe tomanto?
Ah.
Basi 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 mkerani.
Omboleza twakulomba Baba, sisi tu wana wako Mungu.
Yehova Mungu
Omboleza twakulomba Yawe, sisi tu wana
utende maajabu
Omboleza twakulomba Yawe, sisi tu wana wako.
Mungu wetu,
Omboleza twakulomba Yawe, sisi tu wana wako.
Haleluya. Haleluya. Ni kusema itakuwa baada ya wimbo moja tunakaribisha familia, yani wimbo kiisha tu Familia munakuya hapa kwa ajili ya Amena. Kwa hiyo tutakuwa baada ya moja tunaaksantia kwa neno. Tukishaaksantia familia inasogea kwa ajili ya hotuba. Karibu kauli.
Omo Mayelo Longe. Ndio, sisi ni familia ya Bashamakulu, nyumba ya Bashilosoe. Ndio, ni kwamba nataka tu nimkaribishe baba hapa kwa sababu ya kutoa hotuba fupi kwa sababu ya mama aliyetuacha. Kwa hiyo mengine tutakwenda nayo baadaye atakapokuwa amemaliza hotuba. Karibu.
Baina mwami omo. Ndio, tutaenda kusoma hotuba yetu kwenye lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Asha Msoshi Jean wa jamaa ya Batombwe Bashi Ebela. Marehemu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka wa 1986 pale Kikonde nchini Kongo. Jina la baba aliitwa Msoshi Jean wa familia ya Batombwe Bashi Ebela pale Kikonde. Jina la mama aliitwa Rehema wa familia ya Bashingoku nyumba ya Bashinkiela. Benumiomo, kuolewa kwa huyu dada ambaye tunatoa hotuba yake hapa. Marehemu aliolewa tarehe 4 mwezi wa 4, tarehe 4 sorry, mwezi wa pili 2006 hapa hapa Nyarugusu Camp. Jina la mume anaitwa Yamungu Masudi de Grote wa jamaa ya Bashama Kuno, nyumba Bashilosoe, nyumba ndogo ya Bashibitomwa. Elimu. Marehemu alimaliza shule ya msingi ya EPRM pale RE hapa kambini Nyarugusu. Aliendelea na elimu ya sekondari hadi kidato cha 5, yani 5e des humanités ku Collège de la Charité hapa Nyarugusu Camp. Ndio Benumiomo Bokililila. Marehemu alifanikiwa kuzaa watoto 8, wanne wa kiume na wanne wa kike. Aliyefariki katika hao watoto 8 ni mmoja tu, alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo jumla ya watoto walio hai ni watoto 7. Wa kiume ni 3 na wa kike ni 4. Enyumiomo. Magonjwa hange malwachi meto atendechi. Tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024 marehemu alianza kuhisi dalili za malaria. Tukampeleka hospitali akapime na ikabainika ni malaria, akaanza kutibiwa. Ilipofika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 alirudi kupimwa tena, ndipo akakutwa kwamba sukari inapanda sana.
Akalazwa kwenye hospitali kubwa ya G1. Alitibiwa muda wa wiki 2, tukaruhusiwa arudi nyumbani ili aendelee kumeza dawa alizopewa hospitalini. Kufika siku ya kwanza tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024, hali ya marehemu ilibadilika, tukamrudisha tena hospitali ya G1 akalazwa. Ilipofika jana ya siku ya tatu tarehe 13 mwezi huu wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 12 asubuhi marehemu akafariki. Pole sana. Yeah. Kwa hiyo marehemu alifariki na ugonjwa wa kisukari ambayo ilikuwa inapanda sana. Kwa niaba ya familia ya Bashamakulu, nyumba ya Losoe inatoa asante kwa wanakijiji, kanisa, makundi mbalimbali na wanajamii wote kwa jumla kwa kuja kutufariji katika msiba huu. Toto alo ikibitwa ibilila abacha. Watu watataka wajue kwamba marehemu alikufa na miaka mingapi. Alipozaliwa 86 mpaka leo 20 na ngapi leo? Na 4. Ina maana amekufa na miaka 38. Kwa hiyo familia kama familia tumesema asante sana kwa makundi yote haya ambayo nimeenda kuyataja hapo juu kwa kuja kutufariji katika msiba huu, na Mungu awabariki.
Nina mwami yomo. Ndio, hiyo ndio hotuba ambao imetolewa na familia ya Washamakulu. Na hayo ndio magonjwa ambayo yalimpelekea mke wetu kwenda huko tunakokwenda wote. Ni kweli lazima watu kwenye umati wabebe hilo, maana kuna wengi baada ya kumaliza haya watabeba mengineyo huko. Lakini kama sisi Washamakulu, vile nasemaga Wabembe kwamba msiba huu tumeuanika kwenye mti, ndio Wabembe wanasemaga. Ina maana hatujasema kwamba msiba huu mke wetu amefanywa hiki na kile, hapana. Kwa sababu Mungu ndo anajua kalenda ya mtu, na kama Mungu ndo anajua hilo, basi sisi Washamakulu tunasema muda wake umefika ili Mungu aende ampumzishe. Kwa hiyo ni lazima tubebe hilo. Pia acha nitoe shukrani kwa ndugu wote pamoja na kanisa pamoja na jamaa mbalimbali, maana vijiji vyote vya Nyarugusu hivi sasa karibuni takriban vijiji vya kutosha viko hapa kwa sababu ya kuomboleza pamoja nasi. Kwa hiyo kwa sisi wenyewe tu Washamakulu tusingeweza hili. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki pamoja na misaada ambayo mnaitoa ndugu kutoka mbalimbali. Pia hata nimalizie kwa hili, msiba huu kama tulivyoanza leo, tutatinda msiba huu siku ya Jumatatu, yaani siku ya kwanza ndio tutatandua msiba huu. Kwa hiyo tunasema jamaa, ndugu na marafiki na kanisa na vitengo mbalimbali, kwa hiyo karibuni ili tujumuike wote siku hiyo ya Jumatatu kwa kutandua msiba huu, na Mungu atubariki. Amen.
KASACO TV, we make it happen.